Hakuna vile utajua uwezo wa ufufuo, the power of resurrection, pasipo kupitia kifo. Ukajua mauti yake, ukajua yale amepitia, ndiposa utapata kujua nguvu za fufio. Nguvu za fufio. Paulo anatamani kumjua Yesu Kristo, anataka sana kumjua Yesu Kristo na uwezo wake wa kufufuka. Na kuna kitu kingine Paulo anakitaka, ushirika wa mateso yake. Anatamani akateseke, akashiriki yale mateso Kristo aliyopitia. Sijui kama unatamani nini leo, siku ya leo, kama umekuja kanisani. Paulo anatamani mateso ya Yesu Kristo. Anasema natamani kushiriki mateso ya Yesu Kristo. Anataka kushiriki yale mateso Yesu Kristo ameyashiriki. Ni kwa sababu gani? Anatuambia ili akaweze kajue uwezo wa ufufuo, zile nguvu zitakazoachiliwa ni kwa ajili ya kukuja kukutoa katika yale mateso. Lakini mara nyingi tunakataa ya mateso, hatuyataki, hatutajua nguvu hizi zinazotenda kazi katika hali kama zile. Paulo anasema nikashiriki katika hayo mateso, katika kuteswa naye. Kuna mahali nafikiri alikuwa amekasirika huyo Paulo, amekasirika, akasema kila mtu asiniletee taabu. Let nobody bring me trouble because I bear the marks of Jesus Christ. Galatians chapter 6 verse number 17. Anasemaje? These are the marks of Jesus Christ. The marks that we bear. Sikia Kenya anasema, anasemaje? From now, Wagalatia 6:17 nasemaje kama sijakosea? Hatimaye tangu sasa mtu yeyote asinitaabishe, kwa maana nachukua katika mwili wangu chapa zake Yesu.